Februari 1 mwaka 2023, Bunge limeendelea na vikao vyake ikiwa ni mkutano wa 10 kikao cha pili cha Bunge la 12. Bunge limepokea na kujadili taarifa za kamati mbili, taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kuhusu shughuli za kamati hiyo kwa mwaka 2022 na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kuhusu shughuli za kamati hiyo kwa mwaka 2022. Wabunge wameanza kuchangia taarifa hizo mbili na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru nami kwa kunipa nafasi niweze kuchangia na mimi katika hoja zilizowasilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ningependa kuunga mkono hoja ya kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii ambayo ni kamati mimi naihudumu kwa kipindi hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tuliiomba na tunaendelea kuomba kama kamati kuona namna bora ya kuweza kuongeza fedha katika mashirika ambayo yanahudumiwa na wizara hii ya Maliasili, ikiwepo shirika la TANAPA lakini pia TAWA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na uongezaji wa hifadhi lakini pia kumekuwa na uongezaji wa mapori, lakini yote haya yanahitaji kuhudumiwa. Kwa mfano leo tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, TAWA wameongezewa mapori 5 zaidi, kutoka mapori 22 yamekwenda kuwa mapori 27. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapowapa mapori mengine zaidi kwa bajeti ile ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wanakwenda kufanya kazi namna gani? Tunaona jinsi ambavyo kuna changamoto, wanyama wakali wanakwenda kuvamia watu, kuvamia mashamba ya watu. Hawa watu hawana manpower ya kutosha, hawana fedha za kutosha. Tunategemea hawa watu wafanye kazi kwenye mazingira gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali iweze kutenga fedha ya kutosha ili hawa watu waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiangalia TANAPA, lakini tukiangalia pia kwenye swala zima la utalii, hawa watu wanakusanya mapato, TFS hali kadhalika wanakusanya mapato. Mapato yale yanapokusanywa sasa hivi yanakwenda moja kwa moja kwenye mfuko mkuu. Kutoka kwenye mfuko mkuu kurudi huku, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, niiombe serikali itambue kwamba ukitaka kula sharti uliwe. Toa fedha upate fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapotaka kupata fedha bila kutoa fedha utapata wapi? Toeni fedha, watu wafanye kazi, fedha ziingie. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunaliomba sana hili jambo, ili mfuko wako uweze kutuna zaidi, wape watu fedha wanaoingiza fedha. TANAPA wanaingiza mapato, TFS wanaingiza mapato, TAWA wanaingiza mapato, lakini yale yanapoingia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayarudi. Hao watu waende wakafanye kazi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunapozungumza, Royal Tour imelipa, wageni wanakuja chungu nzima. Hawa watu wanaumiza vichwa. Hawa wageni watakao kuja kwenye hii high season safari wataenda kulala wapi? Watakwenda kulala wapi? Kwa sababu hawana fedha ya kuweza kuendeleza mipango mingine ya kuhakikisha wanaendelea kupokea wageni. Mpaka kuna wakati kamati tulishauri, labda pengine tuliwahi sana kutangaza hii Royal Tour wakati bado serikali hamjajiandaa. Hebu tuwe serious na haya mambo. Kama kweli tunataka utalii uweze kuongeza mapato katika nchi hii, ni lazima tufike mahali tukubali kupoteza fedha ili tupate fedha, kwa sababu tunahitaji fedha. Vinginevyo tutapiga mark time, tutalaumu watendaji, tutalaumu waziri, tutabadilisha mawaziri, lakini mwisho wa siku bila hela hii wizara haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali, nimuombe waziri wa fedha aiangalie hii wizara kwa jicho la tatu, aiangalie kwa umakini mkubwa, ahakikishe kwenye haya mashirika wanaongezewa fedha ama wanarudishiwa hata ile incentive angalau kwa 20% ili hao watu waweze kufanya kazi. Wamestaki, wamekwama. OC zenyewe sasa hivi pia zinachelewa. Hawa watu wanafanyaje kazi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana kwa upande wa maliasili, niombe sana kwenye bajeti waongezewe bajeti. TAWA mpaka leo tangu mwaka 2018, 19, 19, 20 wanapewa bilioni 45 peke yake. Niambie, na bado mnaendelea kuwaongezea mapori. Hawa watu wanafanyaje kazi? Lazima fedha ziongezwe ili watu waweze kufanya kazi kwa ufanisi, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kama tunataka kutangaza utalii wetu na kufanya utalii ndio uwe unaongoza katika pato la taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kwenye upande wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi ni changamoto sana nchini kwetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sio siri, kama utakumbuka bajeti iliyopita watu walizungumza sana kuhusiana na masuala zima ya ardhi. Lakini pia waliomba serikali kuona namna bora ya kuongezea tume ya matumizi bora ya ardhi fedha ili waweze kupanga matumizi ya ardhi, kwa sababu kupanga ndiyo kila kitu katika ardhi ya Tanzania. Tukishapanga ardhi hii, tukapima vijiji vyetu sawa sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, matatizo ya ardhi na changamoto za ardhi zitakuwa ni story. Na ninasema na ninarudia tena, labda kama matatizo ya ardhi kwenye serikali imekuwa ni mtaji, pengine labda itakuwa ni hivyo, lakini kama tunahitaji mwarobaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kuweka fedha katika tume ili tume hii iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi. Tuliomba fedha hapa bajeti iliyopita, tuliomba bilioni 10 wakakosa, wakapewa, wakaongezewa bilioni 4 katika bilioni 1 waliokuwa wamepewa. Lakini hiyo bilioni 4 hata kwenye bajeti ya safari hii nusu mwaka haijaonekana kabisa. Lakini ukiuliza unaambiwa Wizara ya Fedha hawajatoa, yani wanafanya kurushiana mpira. Hatuelewi tatizo ni nini. Tatizo ni nani? Tatizo Wizara ya Fedha, tatizo Wizara ya Ardhi. Watatuambia hapa kwamba tujue kwamba matatizo yana changamoto za ardhi ni mitaji kwao, watuambie hapa kwamba sisi matatizo ya ardhi ndio mitaji yetu, kwa hiyo mtuache ili tuendelee na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kamati tulitegemea Wizara ya Ardhi imepata mkopo, nadhani mtaiona humo kwenye taarifa yetu ya kamati, mkopo wa zaidi ya bilioni 345. Tukategemea katika mkopo huo, japokuwa kamati tulikuwa hatujui habari ya mkopo huo wala tulikuwa hatujui nini kinaenda kufanyika. Walipotuletea tukagundua katika bilioni 345, bilioni 345 vijiji vinavyokwenda kupangwa ni vijiji 250 peke yake katika vijiji zaidi ya 9,000 ambavyo vinatakiwa vipangwe, vipimwe na viwekwe katika mpango mzima wa matumizi bora ya ardhi. Bilioni 300. Wakati tume ya upangaji wa ardhi waliomba bilioni 10 waende wakapime vijiji 600 kwa mwaka. Lakini leo tumepata fedha za mkopo ambazo Watanzania watakwenda kuzilipa hizi fedha. Leo ndani ya miaka 5 wizara inakwenda kupima vijiji 250 bila aibu, halafu fedha nyingine zote zinapelekwa kwenye semina. Wamejitengea 5 bilioni. Bilioni 5 imetengwa kwa ajili ya semina. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamejenga uratibu, wamejitengea uratibu, yani kwenda kuratibu kwenye hayo maeneo wanayokwenda. Wametenga zaidi ya bilioni 40 zitakwenda kutumika kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uboreshaji wa ofisi za wizara, kuna ujenzi wa ofisi kwenye kila mkoa, mikoa 25 wameweka fedha hizi. Kuna matengenezo ya magari wameweka fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama mbunge ni waombe wabunge wenzangu, mkopo huu tuombe tuupitie kwanza. Huu mkopo ndugu zangu, mikopo ina maneno mengi huko nje. Mheshimiwa Rais anatembea kila kukicha asubuhi saa 6 na jioni kutafuta fedha. Hizi fedha kama hazina tija kwa Watanzania, hazina
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Hawa, taarifa.
tija kwa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkopo utatukosti.
Mheshimiwa Hawa, taarifa. Mheshimiwa Hawa, kuna taarifa. Mheshimiwa Waziri, taarifa.
Atajibu Mheshimiwa Mwenyekiti, si waziri.
Taarifa Mheshimiwa Angela.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka kumpa taarifa tu msemaji, na bahati nzuri ni mjumbe wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapochukua mkopo au unapoingia mkataba wowote unakuwa una lengo lake. Lengo la mkopo huu uliochukuliwa, lengo kuu ilikuwa ni kuweka miundombinu ya kujenga mifumo, kujenga uwezo wa wataalamu, kununua vitendea kazi ili kazi ya upangaji, upimaji iweze kukamilika vizuri na iwe endelevu. Ndio lengo la mkopo.
Mheshimiwa Hawa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mabula ni mbunge wa CCM. Ilani ya chama chao inasemaje ndani ya miaka 5 kupima vijiji vingapi? Lazima tunapochukua fedha tuchukue fedha kwa malengo na mipango ya nchi na taifa kwa ujumla, lakini pia fata ilani ya chama inakwambia nini, ufanye nini ndani ya miaka yako 5. Haiwezekani hata kama mna malengo mchukue bilioni 5 mwende mkafanye semina.
Na watu wanaokwenda kuseminishwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hao hao wafanyakazi wa ofisini kwao ambao tayari wanajua mambo mengi. Lakini nchi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, haina tatizo la mfumo. Leo serikali ilitoa fedha kwa ajili ya mfumo wa ILMIS. Umefanya kazi Dodoma na Dar es Salaam. Niambie mpaka leo nenda pale Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shida na changamoto kubwa. Mfumo umeshindwa kufanya kazi.
Taarifa Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti.
Mfumo unafanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Ole Sendeka.
Jamani, mnanitoa kwenye steam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge anayeongea. Nimepata habari kwamba yeye ni mjumbe wa kamati hiyo, na kwa maelezo ambayo ameyasema na maelezo ambayo waziri ameyatoa, kama hali iko hivyo ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza, na fedha hizo zinakwenda katika mazingira ya aina hiyo ya kusema kujenga uwezo, na posho hizo zinakwenda katika mazingira hayo, serikali, mimi nashauri serikali itoe maelezo, kwa sababu mimi naunga mkono hoja anayozungumza Mheshimiwa mbunge. Hatuwezi kuwa na matatizo ya upimaji wa maeneo alafu fedha zote zinakwenda kwenye wizara. Maelezo yatolewe kwenye bunge hili.
Mheshimiwa Hawa, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa yake kwa mikono miwili. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wabunge tutakubali huu mkopo uende ukafanye kazi ya haya ambayo wameandika kwenye taarifa. Naomba msome taarifa ya kamati. Haya yamo na wamechanganua. Naomba msome taarifa ya kamati. Kama tunakwenda kukubali haya, hali ilivyo huko nje, watu wanapopiga kelele na mikopo. Leo tunakwenda kukopa fedha, tunakwenda kupima vijiji 250 katika vijiji 9,000 ambavyo vimebaki havijapimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu uhuru nchi hii imepima vijiji 2600 peke yake. Katika vijiji 12,000 na ushee tumepima vijiji 2600 peke yake. Halafu vipaumbele vyetu ni nini kwenye swala zima la ardhi? Vipaumbele vyetu ni kujenga ofisi za wizara. Vipaumbele vyetu ni kulipana posho, kutengeneza magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani. Huu mkopo uangaliwe upya, upitiwe upya, ili wakati tunakwenda mwaka 2025 vijiji vyote 9,000 vilivyobaki vipimwe. Hii hela ni nyingi, na tano, vijiji vipimwe wakati Mheshimiwa, hili nalo liwe ni sehemu ya kampeni zake. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Hawa. Nilimtaja Mheshimiwa Luhaga Mpina, Mheshimiwa Asia Mwadini na atafuata Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro.